Wait, before we start, do you want a bundle of 30 printable Swahili PDF cheat sheets, teaching you words and phrases for conversations for free? Then click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get access.
Hamjambo, welcome to SwahiliPod101.com. My name is Abdul Karim. Have you ever asked yourself how the month of May is in Kenya? How is this month May? How is this month of May in Kenya? Welcome to this lesson. In this lesson, we will learn about this month of May in Kenya. We will see how the weather is, different cultural activities and celebration during this month. We will see different tourism activities that you can do during this month. We will also see agricultural activities and educational activities during this month of May. Let's get started. Hali ya hewa. Hali ya hewa is the weather condition. May ni sehemu ya msimu wa mvua ndefu ambao huanza kutoka mwezi wa Machi hadi Mei. Mvua hizi ni muhimu sana kwa kilimo na pia huleta mandhari ya kijani katika sehemu tofauti tofauti za Kenya. Mito na maziwa huwa na maji mengi katika mwezi huu wa Mei. Katika baadhi ya sehemu za Kenya kama vile Nairobi na Nakuru, hali ya hewa huwa baridi sana, na katika sehemu za Kenya kama vile Mombasa na Lamu, hali ya hewa huwa ya joto. Sherehe na tamaduni. Sherehe are celebrations, tamaduni is culture. Mei pia huwa ni wakati wa sherehe mbalimbali kama vile siku ya wafanyakazi duniani ambayo huwa ni tarehe 1 mwezi wa Mei. Wakenya wengi hupumzika katika siku hii na kuhudhuria hotuba za viongozi mbalimbali. Aidha, kuna sherehe za kitamaduni katika baadhi ya jamii za Kenya. Mwishoni mwa mwezi wa Mei, Wakenya hujiandaa kwa sherehe ya siku ya Madaraka ambayo huwa tarehe 1 Juni. Kilimo. Msimu wa mvua ni muhimu sana kwa wakulima nchini Kenya. Mei ni kipindi cha shughuli nyingi sana kwani wakulima hupanda mazao ya kawaida kama vile mahindi na maharagwe. Vile vile wao hupanda mboga mbalimbali. Mvua pia huleta maji mengi kwa ajili ya mifugo. Elimu, education. Katika sekta ya elimu, Mei ni kipindi cha muhula wa pili wa mwaka wa masomo. Shule zinajaa shughuli na wanafunzi wanaweza kuwa wanajiandaa katika mtihani wa katikati ya muhula. Shughuli za utalii, tourism activities. Utalii katika mwezi wa Mei huathiriwa na msimu wa mvua. Mandhari mazuri ya kijani katika mbuga za wanyama kama vile Masai Mara huwavutia watalii ambao wanapenda kuangalia wanyama katika mazingira hai. Sehemu za pwani zina hali nzuri ya joto ambayo ni nzuri kwa shughuli za baharini kama vile kuogelea. Ikiwa unapenda kujifunza kuhusu historia ya Kenya, unaweza kutembelea sehemu kama vile Nairobi National Museum ambayo ipo Nairobi, Lamu Old Town ambayo ipo Lamu na Fort Jesus ambayo ipo Mombasa. Mei nchini Kenya ni mwezi wa mabadiliko na shughuli nyingi, licha ya changamoto zinazotokana na mvua. Ni wakati wa ukuaji na maandalizi katika kilimo na katika maisha ya kitamaduni ya Wakenya. Asante sana kwa kuungana nami. Thank you so much for watching. Don't forget to like, subscribe to this channel, SwahiliPod101.com. I also would like to read your view in the comment section. Write the best activities that you liked for this month of May in Kenya. Asante sana. Kwaheri.
Now that you're finished with this lesson, don't forget, as a free bonus, you get over 30 conversation cheat sheets, but only if you sign up via the link in the description. You'll learn how to have flowing conversations and how to answer the most common questions. You can also print out these colorful cheat sheets to keep as physical study material. So don't miss out on this free gift. Click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get your PDF cheat sheets.